Rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Huyo anaitwa Yunus Mango. Mmesikia vile ametoa maneno ya kweli ya Mungu, lakini mwalimu, hebu kidogo nitaendeleza penye ameachia kidogo, kwa sababu hili jambo vile amefungua hiyo mlango, inatakana huo mlango tuifunge kama tumekamilisha kila kitu.
Nipo mwalimu.
Mwalimu, Amos 8:3 inasemaje?
Naam. 8:3 inasema tena
Hapo ndio aliachia, sasa naendelea kuanzia hapo. Naam.
tena, nyimbo za hekaluni zitakuwa vilio siku ile,
Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu cha Amos ya kwamba tena nyimbo za hekalu zitakuwa vilio, asema Bwana siku ile.
asema Bwana Mungu. Mizoga
Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba siku hiyo, hii ni siku ya Kiyama, hii siku ya Kiyama, nyimbo za hekalu, na nyimbo za hekalu sio zile nyimbo ambao wanaimba kwa kilabu, ni zile nyimbo ambao utasikia kwamba mtu anaimba hivi: wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni nani? Wa milele wa baraka ni Yesu. Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni nani? Kwa hivyo hiyo nyimbo inaimbwa hekaluni, haiimbwi kwenye kilabu wala haiimbwi kwenye nini, kwenye sehemu ambao watu wanafanyia maasi, wanaimba kwenye hekalu. Ndio sababu Mwenyezi Mungu anasema hizo nyimbo zenu za hekalu zitakuwa vilio, hasema Bwana. Anasema siku hiyo mizoga itakuwa mingi. Baada ya mizoga kuwa mingi, Mwenyezi Mungu anaendelea kusemaje mwalimu?
Mizoga itakuwa mingi
Mizoga itakuwa mingi kila mahali siku hiyo, si kila mahali siku hiyo mizoga itakuwa mingi, na wataitupa wakifanya nini?
kila mahali, wataitupa wakinyamaza kimya.
Watu watanyamaza kimya.
Nisikieni hili, ninyi mnaopenda kuwameza wahitaji na kuwakomesha maskini wa nchi, mkisema, mwezi mpya utaondoka lini tupate kuuza nafaka?
Ehe, ehe, naam, naam. Tulia mwalimu. Kwa hivyo nyimbo za hekalu zitapigwa marufuku. Kwa sababu gani nyimbo za hekalu zitapigwa marufuku? Ni kwa sababu gani nyimbo za hekalu zitapigwa marufuku? Amosi 5:6 inasemaje?
5:6 inasema kama ilivyoandikwa.
Safi.
Inasema mtafuteni Bwana, nanyi mtafuteni Bwana.
Ehe. Amosi 6:5.
6:5 inasema hivi, ninyi mnaoimba nyimbo za upuzi
Na kwa hivyo sababu gani Mungu atazikomeza siku ya Kiyama? Kumbe ni nyimbo za upuzi,
pamoja na sauti ya vinanda
pamoja na kujifanyia sauti ya vinanda
na kujifanyizia vinanda vya namna nyingi
na kujifanyishia vinanda namna nyingi.
kama vile Daudi
Kumbe zile nyimbo za Daudi zilikuwa nyimbo za nini mwalimu?
za upuzi.
Zilikuwa nyimbo za upuzi. Ndio sababu siku ya hekalu, siku ya Kiyama, Mungu anasema zitakuwa vilio. Na hebu tuangalie, Biblia inasema hizo nyimbo za Daudi zilikuwa ni nyimbo za upuzi. Hebu tuangalie Daudi alikuwa anahimiza watu nini? 150 Zaburi.
150 Zaburi mstari wake wa kwanza inasema kama ilivyoandikwa, haleluya,
Naam. Inasemaje? Daudi anasema haleluya,
msifuni Mungu katika patakatifu pake,
msifuni Mungu katika patakatifu pake,
msifuni katika anga la uweza wake,
msifuni katika anga la uwezo wake,
msifuni kwa matendo yake makuu,
msifuni kwa matendo yake makuu,
msifuni kwa kadri ya wingi wa ukuu wake,
msifuni kwa kadri ya wingi wa ukuu wake,
msifuni kwa mvumo wa baragumu,
msifuni kwa mgumu wa baragumu,
msifuni kwa kinanda na kinubi,
msifuni kwa kinanda na kinubi,
msifuni kwa matari na kucheza,
msifuni kwa matari na kucheza,
msifuni kwa zeze na filimbi,
msifuni kwa zeze na filimbi,
msifuni kwa
Kila mwenye pumzi
Na amsifu Bwana.
na amsifu Bwana.
Haleluya.
Haleluya! Watu walipopata hili andiko wakaanza kutengeneza ngoma, vinanda na kila kitu, wakaingiza katika nyumba za hekalu. Leo hii ukimuuliza mtu yeyote, kwa nini unaimba kanisani? Kwa nini unaimba katika nyimbo katika nyumba ya ibada? Atakuambia soma Zaburi 150. Hiyo tulisoma sana, lakini baada ya kuisoma sana, kuna kitu ambacho tuligundua. Hii kitu ambacho tuligundua ni kitu gani? Kitabu cha Zaburi 81:1 mwalimu inasema, mwimbieni Mungu, mwimbieni Mungu nguvu zetu, nyimbo za furaha,
Mwimbieni Mungu nguvu zetu, nyimbo za furaha, shangilieni Mungu wa Yakobo,
mshangilieni Mungu ya Yakobo, paseni zaburi, pigeni matari,
pazeni zaburi, pigeni matari, kinubi chenye sauti nzuri
kinubi chenye sauti nzuri na kinanda,
na kinanda, pigeni panda mwandamo wa mwezi,
pigeni panda mwandamo ya mwezi, wakati wa mbalamwezi na sikukuu yetu.
wakati mbala mwezi, sikukuu yetu. Kwa maana, kwa maana, kwa maana ni sheria kwa Waisraeli.
Kwa maana, kwa maana, kwa maana, kwani wewe ni Mwisraeli?
Hatari.
Wewe ni Mwisraeli. Hii maneno ilikuwa ni kwa wana wa Israeli, haikukuwa kwa mataifa wala haikukuwa kwa dunia mzima. Wakati watu walianza kueneza haya maneno, kuingiza kwa mataifa, kueneza mambo haya kwa dunia, Mungu akaambia nabii ambaye alikuja baada ya Daudi ambaye anaitwa Amos. Mungu alimwambia nini? 8:9 kitabu cha Amos.
8:9 Amosi inasema kama ilivyoandikwa.
Inasemaje?
Inasema 8:9 Amosi.
Safi.
Inasema hii ni mwalimu wangu. Inasema tena itakuwa siku tena itakuwa siku hiyo,
Na tena na Mungu anaambia Amos ya kwamba tena itakuwa siku hiyo.
asema Bwana Mungu,
Mwenyezi Mungu ndiye anasema haya maneno.
nitalifanya jua litue wakati
Mwenyezi Mungu atalifanya jua litue
wa dhuhuri,
wakati wa dhuhuri, jua itafanya nini?
litatua, nami nitatia nchi giza wakati wa nuru ya mchana,
Itatua, nami nitatia nchi giza wakati wa nuru ya mchana.
nami nitazigeuza sikukuu zenu kuwa maombolezo,
Nani? Mimi Mwenyezi Mungu nitageuza sikukuu zenu kuwa nini?
maombolezo, na nyimbo zenu zote
Na nyimbo zenu zote ambazo mnaimba hekaluni kuwa vilio.
kuwa vilio.
Hayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mungu haabudiwi kwa kuimba, Mungu haabudiwi kwa kucheza, Mungu haabudiwi kwa mzaha. Mungu anaabudiwa kwa njia gani? Hebu tumuulize Yesu. Yesu anasemaje? 11:29 Mathayo.
Jitweni nira yangu,
Yesu anasema, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi Yesu ni mpole.
jifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Kwa hivyo Yesu anasema tujifunze kwake. Yesu anasema watu wajifunze kwa Daudi. La hasha, tujifunze kwake. Kwa sababu gani? Yesu ni mpole na ni mnyenyekevu wa moyo. Kwa hivyo ikiwa wewe utasema ya kwamba wewe ni mfuasi wa Yesu, basi inatakikana ujifunze kwa nani? Ujifunze kwa Yesu. Katika hali ya kujifunza kwa Yesu, tunaanza aje mwalimu? 12 kitabu cha Mathayo inasemaje?
12 Mathayo inasema kama ilivyoandikwa, na majina ya hao thenashara,
Safi. Majina ya hao thenashara ni 12.
na majina inasema na majina ya hao mitume 12
Hao majina ya hao mitume 12 ni haya.
ni haya. Haya inaendelea inasema, wa kwanza Simoni aitwaye Petro,
Wa kwanza alikuwa ni Simoni aitwaye Petro
na Andrea nduguye,
na Andrea nduguye
Yakobo wa Zebedayo,
na Yakobo wa Zebedayo, huyo ni watatu,
na Yohana nduguye,
na Yohana nduguye na Filipo
Filipo na Bartimayo Mtoza ushuru,
na Mathayo mtoza ushuru, na Yakobo ya Alfayo, na Thadayo,
Yakobo wa Alfayo, na Thadayo, Simoni Mkananayo,
na Simoni Mkananayo, na Yuda Iskarioti, naye Mwalimu, hapo umepata jina Priska?
na Yuda Iskarioti, naye ndiye mwenye kumsaliti. Hakuna, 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 hapana.
Eh? Evelyn yupo? Beatrice yupo? Kwani wakati huo Beatrice, wakina Beatrice, Priscilla hawakukuwepo?
Walikuwa
Kwa nini hawakukuwepo katika hiyo orodha? Kwa sababu gani? Mwalimu, unajua ni kwa sababu gani?
tupeleke kwenye sababu.
Haujui sababu, wote nikupe sababu. Kwa sababu gani Priska, Judith hawakuwepo katika hilo hesabu? Tunalipata kwa kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:8, mwalimu.
Timotheo wa kwanza 2:8.
Kwa sababu gani hawakuwekwa katika orodha?
Aya inasema Timotheo wa kwanza 2:8.
Inasemaje?
Inasema kama ilivyoandikwa, basi nataka wanaume wasalishe kila mahali,
Basi kumbe kitabu kinatuambia kwamba wenye wanafaa waongoze katika ibada ni watu gani?
wanaume huku wakiinua mikono yao iliyotakata
Endelea. Huku hao wanaume wakiinua mikono yao iliyotakasika
pasina majadiliano.
pasina majadiliano.
Inaendelea inasema kama ilivyoandikwa, vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri,
Na hivyo hivyo wakati wanaume wanaongoza kwa ibada, wanawake wavae aje, mwalimu?
wajipambe kwa mavazi ya kujistiri
Wajipambe kwa mavazi ya kujistiri.
pamoja na adabu nzuri,
Wakati wamejipamba kwa mavazi ya kujistiri, wanakuwa na nini?
adabu nzuri na moyo wa kiasi,
Adabu nzuri. Endelea. Vile vile wakati huo wanakuwa na moyo wa nini?
wa kiasi, si kwa kusuka nywele
Endelea. Sio kwa kusuka nywele
wala kwa dhahabu na lulu
wala kwa dhahabu na lulu
wala kwa nguo za thamani,
wala kwa nguo za thamani, bali
bali kwa matendo mema kama ipasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu,
kwa matendo mema kwa wanawake wanaofanya nini?
wanaokiri uchaji wa Mungu.
Kwa hiyo hapo mwalimu, tumeambiwa ya kwamba
Tumaliza andiko mwalimu. Mwanamke na ajifunze katika utulivu,
mwanamke wakati huyu mwanamke ako katika adabu nzuri na mavazi ya kujistiri, ajifundishe katika hali ya nini?
utulivu, akitii kwa kila namna.
Endelea. Akitii kwa kila namna.
Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha
Simpi mwanamke. Ina maana mwanamke ana ruhusa ya kufundisha mwanamume wapi?
kanisani.
Endelea.
Simpi mwanamke, simpi mwanamke.
Ehe. Na
Nimepotea kidogo mwalimu.
Kuna nini?
Inasema Timotheo wa kwanza 2:8.
Nane. Nane.
Aendelee inasema
Iendelee kusoma mwalimu.
asimpe mwanamke ruhusa ya kufundisha
Mwanamke ana ruhusa ya kufundisha mwanamume
wala kumtawala mwanamume,
wala kumtawala mwanamume,
bali awe katika utulivu.
bali awe katika utulivu. Endelea.
Imeisha.
Imeisha. Kwa hivyo hapa tunaambiwa ya kwamba mwanaume ndiye mwenye awe kiongozi kwa ibada, amtawale mwanamke wakati wa ibada. Wanasema wanawake na wavae mavazi ya kujistiri, mavazi ya kujistiri kama wanawake wanavyokiri uchaji Mungu. Leo hii utapata kwamba mwanamke anasema kwamba ameokoka, Yesu ni Bwana wake, lakini ukiona mavazi yake ni kiajabu ajabu, mavazi ni kiajabu ajabu, lakini huku anasema kwamba mimi Yesu ni Bwana, Yesu ni bwanangu, lakini hebu angalia mavazi yake. Biblia inasema ya kwamba mwanamke avae mavazi ya kujistiri. Wakati amejistiri, awe anajifunza kwa utulivu. Kwa yule mwanamke ambaye anasema ya kwamba yeye amemcha Mungu, Biblia inaendelea kutuambia hana ruksa, hana nafasi Wa kumfundisha mwanaume. Hana nafasi hiyo. Kwa sababu gani hana hiyo nafasi, mwalimu? 14:34 wa Korintho wa kwanza.
Mwanamke na anyamaze katika kanisa.
Kumbe mwanamke anafanya nini?
Anyamaze katika kanisa.
Kwa sababu gani?
Inaendelea inasema mwalimu, wanawake na wanyamaze katika kanisa,
Na kumbe kule kanisani wanawake wafanye nini?
wanyamaze kimya, maana hawana ruhusa kunena,
Kwa sababu gani? Maana mwanamke hana ruksa kunena kanisani, bali
bali watii kama vile inenavyo Taurati naye.
watii kama inenavyo nini?
Taurati naye.
Endelea.
Nao wakitaka kujifunza neno lolote,
Biblia inatuambia mwanamke akitaka kujifunza neno lolote na waulize
na waulize waume zao wenyewe majumbani mwao,
waulize waume zao wenyewe wapi?
majumbani mwao, maana
Kwa sababu gani? Maana
ni aibu mwanamke
ni aibu mwanamke
kunena katika kanisa.
kunena katika kanisa. Hiyo ni maandiko. Sasa wewe kama wewe ni mwanaume, wewe ni mwanaume na kanisa lako, mwanamke ndiyo pasta wako, mwanamke ndiyo bishop wako, inatakikana upelekwe Mathare uangaliwe kama kichwa yako iko sawa.
Mama anasema
Inatakikana uende Mathare uangaliwe kama kichwa chako kiko nini, kiko sawa, kwa sababu ni maneno ambayo tumeyapata kwenye nini? Kwenye maandiko. Na ni kwa sababu gani haya yatendeka? Unajua mwalimu, sisi tunatoa maandiko tu 12:1 kitabu cha Walawi.
mwanamke inasema kitabu cha Walawi 12:1 inasema kama ilivyoandikwa,
Na naam na
inasema hivi: kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia,
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia Musa,
nena na hao wana wa Israeli
ewe Musa, nena na wana wa Israeli uwaambie,
uwaambie, mwanamke akitunga mimba
mwanamke akiwa amepata mimba alafu baadaye akazaa mtoto mwanaume,
na kuzaa mtoto mume, ndipo atakuwa yu najisi siku 7,
ndipo siku hiyo atakuwa yuko mchafu katika siku 7.
kama katika siku za kutengwa kwake kwa ajili ya hedhi,
Kama katika siku ya kutengwa kwake kwa ajili ya hedhi,
ndivyo itakavyokuwa najisi
ndivyo huyo mwanamke atakuwa ni mchafu siku 8.
siku 8. Mtoto atatahiriwa govi ya zuga lake,
Kama ni mtoto mwanamume atatahiriwa ngozi la zunga lake, na huyo mwanamke
na huyo mwanamke atakaa katika damu ya kutakata,
atakuwa katika damu ile ya uchafu
kutakata kwake siku 33
mpaka siku 30 na ngapi?
na tatu.
Endelea.
Asiguse kitu kilicho kitakatifu,
Asiguse asiguze kitu kilicho kitakatifu, wala
wala asiingie mahala patakatifu
asiingie mahala patakatifu
hata siku hizo za kutakata kwake
hata siku hizo za kuwa msafi kwake zitakapotimia.
zitakapotimia.
Hii ni maandiko. Sasa wewe mwenye unasema aha, Biblia imesema, wewe na Biblia tufuate nini? Tufuate nini? Mungu anasema mwanamke akiwa katika hedhi atakuwa nje siku 7 mpaka hawe msafi. Hawe msafi ndiye anaweza kashika Biblia, ndiye anaweza kaingia kanisani au sehemu yote takatifu. Na akizaa mtoto mwanaume atakuwa katika hali ya uchafu siku 33, asiguze kitu chochote wala kuingia sehemu kitu chochote kitakatifu wala kuingia sehemu yeyote takatifu. Na ukiteremka pale chini, nasema akizaa mtoto wa kike atatengwa siku 66, siku 66. Huyu mwanamke asiingie pahali patakatifu wala asiguze kilicho takatifu. Sasa wewe mwenye unabishana, wewe mwenye unabishana, huyu mgeni mwenye huwa anawatembelea kila mwezi, wakati anakutembelea anakupasha habari, nitakuja siku fulani, saa fulani, wakati fulani, huwa anawapasha habari. Na kama hawapashi habari, wewe Kila pahali. Sasa wakasema kwamba hawa Waislamu unaona wanashambulia wanawake. Sisi hatushambulie wanawake, sisi tumewapenda wanawake sana. Hakuna wenye wamependa wanawake kama Waislamu. Hebu mwalimu nisomee Qur'ani 4:3 nasemaje?
4:3 nasema baada ya audhu billahi samiul alim minash shaitani rajim.
Inasemaje mwalimu?
Inasema kama ilivyoandikwa. Inasema hivi,
Naam.
na kama mkiogopa kuwafanyia uadilifu mayatima,
Mwenyezi Mungu ameanza kwa kusema kwamba sisi Waislamu ikiwa tutaogopa kuwafanyia uadilifu mayatima,
basi ogopeni vile vile kuwafanyia uadilifu wanawake.
basi tuogope vile vile kuwafanyia wanawake nini?
Uadilifu.
Endelea.
Basi oweni mnaowapenda katika wanawake.
Basi tufanye nini?
Oweni mnaowapenda katika wanawake.
Kwa hivyo sisi tunaambiwa tuangalie wanawake na tuoe
Tunawapenda.
tunawapenda. Endelea.
Inaendelea inasema, maadamu
Maadamu,
mtawafanyia insafu
yaani ukipenda mwanamke sio kumwoaoa tu, maadamu utamfanyia uadilifu, wawili au watatu au wanne tu,
wawili au watatu au wanne tu, na mkiogopa kuwa hamwezi kufanya uadilifu,
na ikiwa hauwezi ukafanya uadilifu,
basi oa mmoja tu.
yaani hata kuoa mke mmoja pia si makosa katika Uislamu, lakini kama unaweza kuwa nao wanne, kuwa nao wanne. Mwalimu, pasta mgani au mchungaji mgani mwenye anakubalika wawe na wanawake wawili? Kuna mchungaji ambaye anakubali awe na wanawake wawili?
Hapana,
Sasa kama hawawezi kuwa na wanawake wawili, wamependa wanawake ama hawajawapenda?
hawapendi.
Hawapendi. Kwa hiyo sisi tukisema maneno ya Mungu hatusemi kwa sababu ati sasa tunachukia wanawake. Hapana, wanawake tunawapenda, lakini sio Qur'ani tu. Kwa sababu nimetaja mchungaji au pasta, mtu atatoka hapa atasema kuna siasa shehe amesema ya kwamba sisi wachungaji inafaa tuwe na mke mmoja. Sio hivyo. Hebu tuangalie Biblia inasemaje mwalimu? 21:10 Kutoka inasemaje?
Alafu kuna swali pia nilitoka huko wameleta hapa mbele kwa meza, swali mawili.
Sawa, wacha maliza alafu nirudi huko.
Haya.
Tumalize hapa, tutangaze hapa alafu turudi kwa swali. Na tunahitaji maswali, unaweza kuandika, unaweza kuja mwenyewe. Mwalimu unasemaje?
Ngapi mwalimu?
21:10 Kutoka
21:10 kitabu cha Kutoka.
inasemaje?
Inasema kama ilivyoandikwa. 21 ngapi?
Inasemaje?
21 ngapi?
21:10.
Inasema hivi. Inasema kwamba ajitawalie mke mwingine.
Na kwamba ikiwa mtu, hii ni Biblia mwalimu, ama ni kitabu gani unasoma?
Biblia
Inasemaje?
Kwamba ajitawalie mke mwingine,
Ikiwa mtu ameoa mke mwingine wa pili,
chakula chake huyo
chakula chake huyo wa kwanza na nguo zake huyo ya kwanza na ile haki yake.
na nguo zake na ngono yake
Ngono ni ile haki, mnajua, sasa nifafanue zaidi.
hatampunguzia, hatampunguzia.
Hatafanya nini? Hatapunguzia. Hii ni Biblia. Biblia inasema ikiwa mtu ameoa, mwanaume ameoa wanawake wawili, huyo mke wake wa kwanza amuvalishe, amulishe na amuridhishe.
Mwalimu, madam anasema turudie ile andiko. Inasema kwamba
Naam, hapa ndio kuna shida sasa.
Mama anasema turudie, yaani mpaka arudie, hii imemwingia vizuri.
Rudia mwalimu, imefika vizuri sana.
Inasema kwamba ajitawalie mke mwingine,
Ikiwa mtu ameoa mke wa pili, chakula chake yule mwanamke wa kwanza na nguo zake yule mwanamke wa kwanza na ngono yake sasa usipunguze.
chakula chake na nguo zake na ngono yake hatampunguzia.
Si ati kwamba sasa unaoa wa pili unakimbia yule wa kwanza. Hapana. Hapana. Inatakana huyu wa kwanza umuvalishe, huyu wa kwanza umulishe, alafu umuridhishe. Ndio sasa.
Uoga yenye wale wako nayo ni wanasema mwanaume anafaa aoe mke moja, lakini ukiingia kule kando kando ako nao kama 6 au 10.
Mama anasema hapo, amesema kweli, umenena kweli.
Ni kweli kabisa, ni kweli. Haya, kama ni kweli, rudi kwa meza ya maswali. Swali nasemaje?
Kuna maswali mawili.
Na
Kuna swali la kwanza
inasemaje?
lipo katika kuchinja. Andiko gani linalosema eti ni Muislamu tu ako na haki ya kuchinja?
Safi kabisa mwalimu. 66:3 Isaya.
66 3 kitabu cha Isaya Inasema kama ilivyoandikwa.
3 Isaya inasemaje? Safi.
66
Si 3 inasemaje?
66:6.
3 66:3
Inasema hivi: yeye achinjaye ng'ombe
inasemaje? Yeye hii ni Biblia. Katika Biblia tunaambiwa ya kwamba mtu yeyote mwenye amechinja ng'ombe
ni kama yeye amuuaye mtu,
huyo anahesabiwa sawasawa na mwenye amefanya nini?
ameua mtu,
Zuia mwalimu. Kwa hivyo Biblia inasema ukiona mtu yeyote amechinja ng'ombe, huyo mtu anahesabiwa ya kwamba amefanya nini?
uua mtu,
Ina maana ile ng'ombe inalinganishwa na nani?
mwanadamu,
Sasa mwalimu, wewe kama Muislamu unaweza kula mnyama kama hiyo?
na kuwa hatari.
Inakuwa hatari. Kwa hivyo hakuna pahali popote ambayo imekubalika ya kwamba katika Biblia ya kwamba watu wachinje. Lakini turudi katika Qur'an. Mwenyezi Mungu anasemaje? 108 Qur'an. 108:1 mwalimu, Qur'an.
108 mstari wake wa kwanza.
Naam.
Wacha nifike pale mwalimu wangu.
Inasemaje?
Inasema kama ilivyoandikwa katika Qur'ani 108.
Na inasemaje?
Wacha nifikie.
Naam.
Inasema hivi, Qur'ani yangu chaka chanigeuze.
Kwa haraka haraka mwalimu.
Inasema kama ilivyoandikwa.
Jibu hilo swali, turudi kwa la pili.
Suratul Kauthar. Inasema hivi
Inasemaje?
108. Inasema hivi: hakika tumekupa heri nyingi,
Naam. Hakika tunaambiwa ya kwamba, anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba kwa hakika ewe Mtume Muhammad umepewa heri nyingi.
basi sali kwa ajili ya Mola wako
Basi jambo la kwanza asali kwa ajili ya Mola wake.
na uchinje kwa ajili ya Mola wako,
Jambo la pili afanye nini?
uchinje kwa ajili ya Mola wako.
Kwa hiyo sisi Waislamu tunaamrishiwa tufanye nini?
Kuchinja,
Lakini kule kwa Biblia ukiona mtu amechinja anafananishwa na mwenye amefanya nini?
unachinja mwanadamu.
Ndio sababu sisi hatuwezi tukakula kitu ambacho umechinja. Ninyi mnaua watu badala ya kuchinja wanyama. Nadhani hiyo imejibiwa. Kuna nyingine? Una jambo? Sawa.
Acha mwalimu aongeze.
Wacha shehe aongezee kitu kidogo ili watu wafahamu zaidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kutolewa 66:3 Isaya, tunarudi tena na Qur'an. Msomaji upo? Mwalimu upo?
Nipo mwalimu.
Hebu soma tena 66:3 Isaya.
66:3 Isaya
Sema tena hiyo tuangalie.
inasema hivi: yeye achinjaye ng'ombe ni kama aliyemuua mtu,
Asemaje? Yeye achinjaye ng'ombe ni kama aliyeua mtu, na yeye
na yeye atoaye dhabihu ya mwanakondoo ni kama yeye avunjaye shingo ya mbwa,
ni kama vile anayevunja shingo la mbwa, na yeye
na yeye atoaye matoleo
atoaye matoleo
ni kama yeye atoaye damu ya nguruwe.
ni kama yeye atoaye damu ya nguruwe. Simama hapa. Hizi ni sababu hatujui Sasa Biblia, wale waliokuwepo walikuwa hawali nyama na walikuwa wanachinjaje? Kwa sababu kitabu hakielezi. Kitabu hakielezi wachinje vipi. Ndio sababu sisi Waislamu tumechukua nafasi ya kuchinja. Kwa sababu gani? Msomaji, hebu nipe Qur'ani 6 6 6 6 10 92 6 6 92.
Naam, 145 122 90. Inasema hivi, inasema baada ya audhu billahi samiul alim minash shaitani.
Inasemaje? 692.
Na hii Qur'ani ni kitabu tulichokuteremsha.
Hebu na 7.
Inasema mstari wa 97, na yeye ndiye aliyekuumbieni nyota ili muongoke kwazo.
692.
92 inasema,
Al-An'am, Sura Al-An'am.
na hii Qur'ani ni kitabu tulichokiteremsha chenye baraka nyingi kinachosadikisha yale yaliyotangulia.
Chenye baraka nyingi. Anasimama hapo. Mungu anatueleza kwamba Qur'ani ni kitabu chenye baraka nyingi, kinakubaliana na vitabu vilivyotangulia. Qur'ani haipingani na Biblia. Ukipata aya ndani ya Qur'ani haiko ndani ya Biblia, basi jiulize wenye Biblia walificha. Walificha. Endelea tena. Kwa mwalimu kidogo. Songa songa mbele.
Aya inaendelea inasema,
Inasemaje tena?
na ili wawaonye watu wa mama wa mji wa Maka na watu walio pembezoni mwake.
Ndio.
Ndiyo maana tukaiteremsha, na wale wanaoiamini akhera usadiki nao usiangalie vizuri sala zao.
Usadiki. Ndio. Fakulu mimma dhukira ismullahi alayhi.
Na
Kama hujaiona.
inasema 645.
645.
Inasema kama ilivyoandikwa, upepo kidogo unanipa shida mwalimu.
Ndio.
Inasema sioni katika yale niliyofunuliwa mimi niliyoletewa wahai, sioni kitu kilichoharamishwa kwa mlaji kukila isipokuwa hiyo ni mzoga au damu inayomwagika.
Inasemaje? Ndio. Simama hapo. Muhammad anaambiwa kwamba hakuna ambacho Mungu amezuia mwanadamu asile isipokuwa mzoga au damu ya kumwagika.
Aya inasema au nyama ya nguruwe,
Au nyama ya nguruwe usile, kwani hivyo ni uchafu, au kile
kwani hivyo ni uchafu, au kile ambacho kwa kuhalifiwa amri ya Mwenyezi Mungu
ambacho kimechinjwa kumakumba na nyama ya kufungura ni nyama ya litiko kwa lihoni, hizo zote Mungu anasema ni uchafu.
kimechinjwa kwa jina la asiyekuwa Mwenyezi Mungu.
Shosi shosi jisingo kumakumba na kungani ni makosa. Bakulu.
Inaendelea inasema, lakini aliyelazimika kula kwa ajili ya njaa au mengine pasipo kupenda wala kuvuka mipaka.
Kwa sababu hii Mungu anasema kwamba tule chochote ambacho kimechinjwa na kutajwa jina la Mungu. Ndio nakuta sisi hata chakula maji tukianza kunywa tunasema bismillahir rahmanir rahim, tukienda kuchinja tunasema bismillahir rahmanir rahim. Hili ni jambo ambalo Mungu amelazimisha. Sasa ni wewe Mkristo jiulize, kwa nini wewe unapochinja huwa unasemaje? Wewe ukichinja huwa wasemaje? Ukitaka kosa nomika nomba sana kosa na kusoma mbalo nomba kalikuwa kwa langa. Hii ndio sababu sisi hatuwezi kula kitu ambacho hakijatajwa jina la Mungu, na lazima sisi wenyewe tuchinje. Mwingine akichinja kwetu ni makosa kula, kwa sababu Mungu hajatajwa katika hicho kitu ambacho kimetengenezwa. Salamu alaykum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Asante, shukrani sana kwa ufafanuzi zaidi, lakini point yenye iko pale, ukiona mtu asiyekuwa Muislamu, hii tahadhari napea Waislamu sasa, ukiona kilichochinjwa na asiyekuwa Muislamu usikile, kwa sababu kitabu chao kinasema ya kwamba Huyo anahesabika kana kwamba huyo mnyama mwenye amechinja ni mtu. Lakini katika Qur'ani tumeambiwa tusali kwanza, tumepewa heri nyingi. Jambo la pili tusali, baada ya kusali tuchinje. Ndio pale tunapotaka kuchinja tunasema bismillah, Allahu akbar, tunataja jina la Mwenyezi Mungu na tunapiga kisu, sio kunyonga. Wale wananyonga, ndio sababu hiyo kunyonga Mungu akakataa ya kwamba hao watu wanaua watu, sio wanyama. Swali lingine,
Na mwalimu, tumeulizwa kwamba Nabii Isa, Yesu,
naam,
anapatikana kwenye Qur'an.
ati nini?
Nabii Isa anapatikana kwenye Qur'an, yaani Yesu.
Na
Na Muhammad wapi anapatikana kwa Biblia?
safi kabisa. Aya kwanza, kwa sababu gani Yesu anapatikana katika Qur'ani? Kwa sababu gani? 6:61 Al-Karim mwalimu.
61:6 Karimu inasema kwa kama ilivyoandikwa.
Inasemaje?
Inasema baada ya a'udhu billahi samiul alim minash shaitani rajim.
Safi.
Inasema hivi katika 61:6 Inasema na wakumbusha aliposema Nabii Isa
Inasemaje? Na wakumbuke aliposema Nabii Isa,
bin Maryam kuambia Mayahudi,
huyo ni Isa mtoto wa Mariamu, akiwaambia Mayahudi, aliwaambia Mayahudi nini?
enyi wana wa Israeli,
Enyi wana wa Israeli,
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu,
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati
Mimi Yesu nasadikisha iliyokuwa kabla yangu katika Taurati
na kutoa habari njema ya mtume
na kutoa habari njema ya mtume
atakayekuja nyuma yangu,
Huyo mtume ambaye anatoa habari yake, huyo mtume atakuja baada ya mimi kuondoka,
ambaye jina lake litakuwa Ahmad
ambaye jina lake huyu mtume atakuwa Ahmad au Muhammad.
au Muhammad.
Maana yake,
Na maana ya majina haya yote haya
maana majina haya yote Ahmad na Muhammad ni kitu kimoja.
ni moja. Maana yake
Maana ya jina ya Muhammad,
mwenye kushukuriwa na maneno yake mazuri
jambo la kwanza ni mwenye kushukuriwa na maneno yake mazuri,
na vitendo vyake vizuri
na vile vile vitendo vya Muhammad ni vizuri, na kila chake cha Muhammad ni kizuri, kwani vyote ni vizuri.
na kila chake, kwani vyote ni vizuri.
Na maana vitu vyote ambavyo Muhammad alikuja nayo au alitangaza au alifundisha, hakuna kitu kibaya. Vitu vyote ambavyo Mtume alifundisha ni vitu vizuri. Sasa swali la mwisho, mbona Muhammad, jina Muhammad haipatikani katika Biblia? Kwanza wewe hujasoma, wewe hujasoma. Na ukisoma vitabu juu Yesu ashasema, ameandikwa katika Taurati, Taurati ya manabii na vitabu. Sasa hebu tuangalie Muhammad, neno Muhammad, jina Muhammad imetajwa katika Biblia. Kwanza mwalimu, neno Biblia maana yake nini kwanza?
Saidia Biblia basi.
Neno Biblia maana yake nini? Kwa sababu ukisema Biblia mpaka tuelewe hiki kitabu kinaitwa Biblia. Kwanza ni Kiingereza, ni Kiswahili au ni lugha gani? Mwalimu, umepata?
Katika utangulizi wa Biblia habari njema,
Katika utangulizi wa Biblia habari njema, neno Biblia inasemaje?
neno Biblia
Ukisikia yule muuliza swali, sikiza kwa makini. Ukisikia neno Biblia,
linatokana na lugha ya Kigiriki
neno Biblia linatokamana na lugha ya Kigiriki tan Biblia,
tan Biblia, neno ambalo maana yake
neno ambao maana yake ni mkusanyiko wa vitabu.
ni vitabu.
Endelea.
Kutokana na hilo neno Biblia
Kutokana na hilo neno Biblia
limetumiwa kama
limetumiwa kama
Kichwa cha mkusanyiko wa vitabu, mkusanyiko wa vitabu,
Kichwa cha nini? Kwa hiyo Biblia ni heading ya mkusanyiko ya nini?
vitabu ambavyo ingawa ni vya namna mbalimbali,
Ehe, endelea. Ambavyo ingawa vitabu hivyo ni vya namna mbalimbali,
tofauti kuhusu ukubwa
ni tofauti kuhusu ukubwa
na mambo yaliyomo,
na mambo yaliyomo ndani ya Biblia, vyote
vyote vimeunganishwa kwa maana yake ya kidini,
vikaja vikaunganishwa kwa maana yake ya nini?
ya dini iliyochukuliwa na watu wa Israeli
Endelea. Iliyochukuliwa na watu wa Israeli
na ulimwengu wote wa Kikristo.
na ulimwengu wote wa Kikristo.
Vitabu hivyo
Hivi vitabu ambavyo vinapatikana vimetengeneza Biblia,
vina umoja, lakini vinatofautiana,
vina umoja, lakini vinafanya nini?
vinatofautiana,
Umoja wao imekusanywa katika jadala moja, lakini kuna utofauti ndani yake.
vinapigana pigana.
Kwa hiyo sasa Biblia sio kitabu cha Mwenyezi Mungu. Biblia ni mkusanyiko ya vitabu na ni lugha ya Kigiriki. Kwa mfano leo hii hapa Kenya, mtoto akimnunulia bagi, huyo mtoto akawa na vitabu ndani ya begi, vitabu tofauti tofauti, akawa na ya social, akawa na English, Kiswahili na vinginevyo. Hiki bagi kwa lugha, hiki bagi kwa lugha ya Kigiriki wanaita Biblia. Kwa hivyo wewe mwenye uko hapa Kenya, ukiona mtoto wako amebeba begi, ameenda nao shule, amebeba Biblia kwa lugha ya nini? Kwa lugha ya Kigiriki. Kwa hiyo Biblia sio kitabu cha Mwenyezi Mungu, na vile vile Biblia sio Kiswahili. Biblia sio Kiswahili. Biblia ni lugha ya wale. Sasa wewe mwenye umeuliza, je, jina la Muhammad liko katika Biblia? Wacha tukupatie. Mwalimu, ukurasa wa 2216.
Na Uislamu ni neno la Kiarabu linalomaanisha Biblia.
Mwalimu, unasoma kitabu gani? Hiyo ni kitabu cha Biblia. Biblia inatuambia neno Muislamu inamaanisha nini?
Neno la Kiarabu linalomaanisha
Yaani neno Uislamu ni lugha ya Kiarabu, ni neno katika lugha ya Kiarabu ambayo inamaanisha nini?
lina kujisalimisha kwa mapenzi ya Mungu.
Inamaanisha kujisalimisha kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Imani ya kidini ya Waislamu
Na vile vile ni imani ya dini ya Kiislamu
inayojumuisha imani katika Allah.
inayojumuisha imani katika Allah.
Tazama Elohim,
Tazama neno Elohim.
kwamba ni Mungu pekee.
Elohim katika lugha ya Kiyahudi au ya Kiebrania, neno Elohim inamaanisha Allah, maana yake ni Mungu pekee.
Uislamu ni dini iliyoenea duniani,
Uislamu ni dini ambayo imefanya nini?
imeenea duniani na mtume nabii wa Kiarabu, mtume nabii wa Kiarabu, mtume nabii wa Kiarabu Muhammad.
Endelea. Na mtume nabii wa Kiarabu, Nani? Nani? Muhammad. Imetajwa kwa Biblia ama haijatajwa? Hiyo ni Biblia. Sasa yule aliyeuliza swali, Muhammad ametajwa katika Biblia. Kwa hivyo nadhani hili lilikuwa swali la mwisho na nini?
Kumekuja maswali mengine.
Kuna maswali mengine? Kuna swali? Soma tu alafu atajibu, hamna neno.
Sisi Wakristo huwa tunaokoka. Waislamu pia wanaokoka.
Swali nzuri sana. Kwa hiyo Sheikh Rajab Kasim, nadhani umesikiza swali. Jibu swali na ieleweke tafadhali.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama swali lilivyoulizwa na muulizaji, na natumai maswali haya hayatoki miongoni mwetu sisi Waislamu, ni maswali ambayo yanatoka kwa watu ambao sio Waislamu. Kwa hivyo muulizaji anauliza kwamba sisi akitumia neno la nafsi, Kwamba sisi kama Wakristo tunaokoka, lakini swali ambayo anauliza, je, Waislamu tunaokoka? Jibu ni ndio, Waislamu tunaokoka, lakini kuokoka kwetu Waislamu ni lini? Alafu pili ndio tuangalie kama Wakristo kuna waokovu wa sasa. Ni sawa msomaji?
Naam.
Nisaidie Qur'ani 2:21.
2:21 inasema Al-Karim ya kwamba 2
Inasemaje? Naomba hapo kuwe na umakinifu kwa kuelewa nini kinajibiwa.
Na
2:21 Qur'ani
2:21 Al-Karim, wacha nikamate. Inasema, enyi watu, enyi watu, mwabuduni Mola wenu
inasemaje? Enyi watu, enyi watu, mwabuduni Mola wenu
ambaye amekuumbeni nyinyi na wale waliokuwa kabla yenu,
ambaye aliwaumbeni nyinyi na wale waliokuwa kabla yenu, mfanye nini?
ili
Mfanye nini?
ili pate kuokoka.
Mfanye nini? Cha kwanza tunamwabudu nani?
Tunamwabudu aliyetuumba ambaye ni Mola.
Ambaye ni nani? Kwa kutokana na huko kumwabudu Mwenyezi Mungu, mwisho tutafanya nini?
Mwishowe tutaokoka.
Kumbe kuokoka ni lini?
Ni mwisho, ni siku ya mwisho.
Kuokoka ni lini? Neno kuokoka ni neno la Kiswahili ambalo linamaanisha kusalimika kutokana na hatari au jambo fulani.
Naam.
Sasa jambo ambalo tunajiuliza, muulizaji ameuliza kama Waislamu tunaokoka. Jibu ni ndio, lakini kuokoka ni mwisho, ni siku ya mwisho, wakati Mwenyezi Mungu atakapowasimamisha watu mbele yake katika hukumu. Wale ambao Mwenyezi Mungu atawaingiza peponi, hao ndio watasema sisi tumeokoka. Lakini swala hili tuwaulize sasa ndugu zetu, wao wanaokoka, wao wanaokoka. Ni kweli sasa hivi kuna waokovu ama tunapozungumzia uokovu tuna maana gani? Kwanza mimi nataka nimuulize Yesu, mtu anaweza okoka tu hivi hivi? Yaani mtu asimame ambie watu kwamba mimi nimeokoka? Nisaidie 19 anzia mstari wake wa 24.
Inasema 20 mzuri mwalimu.
Anzia 20. Kitabu cha Mathayo 20 Mathayo inasemaje?
19 inasema mwalimu, inasema yule kijana akamwambia, beti.
Yule hiyo beti Tunaambiwa kuna mtu alikuja kwa Yesu, huyo mtu akamuuliza Yesu jambo fulani. Hili jambo alipomuuliza Yesu akamtolea majibu, akamwelekeza namna inavyostahili kuwa. Kisha kuna kitu ambacho alimuongeza Yesu katika baada ya kujibiwa, wanafunzi walikuja wakashangaa mbele ya Yesu, wakamuuliza Yesu, basi tufanyaje kati yetu sisi? Wacha andiko lisomwe, kisha tupate mtiririko wa stori, alafu tuangalie kuokoka ni nini, alafu tuangalie hawa ambao wanatangaza wameokoka, ni kweli wameokoka? Kwa sababu kuokoka ni mwisho, sio sasa hivi. Leo hii mwokovu anatuambia ameokoka, lakini anafanya mambo ya kadha wa kadha kwa siri ambayo sisi hatuwezi kuyafahamu, kwa sababu kuokoka ni kusalimika, na kusalimika ina maana kwamba wewe tayari hauna kosa au hauna dhambi yoyote, yaani wewe umesalimika tayari, unajitangaza msafi. Ndio tunataka kuangalia maandiko hili kama linakubalika au watu wanatangaza kwa vinywa vyao. Msomaji, soma andiko.
Watu
Inasemaje?
inasema mwalimu, inasema kitabu ni cha Mathayo 19:20
Twende. Inasemaje?
inasema yule kijana akamwambia, hayo yote nimeyashika,
Yule kijana yaani yule kijana alikuja kwa Yesu akamuuliza, nifanye nini au nitekeleze kitu gani ili nipate kuurithi ufalme wa Mungu? Yesu akamwambia, penda mama yako, tunza wanao, penda jirani yako, amri mpende Mwenyezi Mungu. Yaani akamsomea zile amri za Musa, kisha akamwambia hayo yote nimeyafanya, nimepungukiwa na kitu gani?
nimepungukiwa na nini tena?
Twende.
Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni.
Akamwambia nini? Ufanye nini? Nini? Ufanye nini? Alafu Sasa huyu Yesu akamwambia, nenda uuze mali yako yote uwasaidie maskini, utakuwa na hazina mbinguni, kwa maana utakuwa na kile umekiweka kwa ajili ya baadaye. Yule kijana alifanya nini? Na hapa ndio kuna tatizo, kwa sababu leo hii matajiri wanawanyanyasa maskini, Lakini Yesu anasema nini? Twende.
Kisha njoo unifuate.
Kisha halafu
Yule kijana aliposikia neno
aliposikia akauze mali yake, alifanya nini?
lile, akaenda zake kwa huzuni,
Yaani alihuzunika, nikauze mali yangu nipatie maskini. Halafu
kwa sababu alikuwa na mali nyingi.
huyu kijana alikuwa na mali nyingi.
Yesu akawaambia wanafunzi wake,
Sasa Yesu akawageukia wanafunzi wake akawaambia nini?
amini amini nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Itakuwa nini kuliko
Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
kuliko, yaani ni vigumu sana tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Ni kwa sababu gani? Leo hii matajiri wanatumia utajiri wao kuwanyanyasa wasiokuwa nacho. Leo hii mali ya tajiri haielezeki ni namna gani alivyopata hiyo mali. Leo hii kutokana na mali ya mnyonge, tajiri anamnyanyasa mpaka anachukua kile kidogo alichokuwa nacho. Ndio Yesu anasema itakuwa vigumu sana tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni, ni sawa na ngamia kupenya katika tundu la shindano. Maliza andiko.
Wanafunzi waliposikia
Sasa wanafunzi walishangaa kwa sababu mtu anatumai kwamba akiwa tajiri tayari amejizolea vitu, yeye ako sawasawa mbele ya Mungu. Wanafunzi waliposikia maneno hayo wakashangaa, wakasema nini?
walishangaa mno, wakisema, ni nani?
Afanyaye nini?
Ni nani?
Afanyaye nini?
Ni nani basi awezaye kuokoka?
Afanyaye nini? Sasa walichouliza wanafunzi, kama tajiri hawezi kuingia ufalme wa mbinguni, basi mwalimu, kama huyu tajiri kutumia utajiri wake hawezi kuingia ufalme wa mbinguni, nani basi awezaye kuokoka?
Yesu akawakazia macho,
Alichofanya Yesu alishangaa na kuwakazia macho, akasema nini?
akawaambia, kwa
Akawaambia nini? Kwa mwanadamu, kwa mwanadamu alifanyi nini?
mwanadamu hilo neno kuokoka haliwezekani,
Yesu alisema kwa mwanadamu kuokoka hakufanyi nini?
haliwezekani,
Kumbe kwa maisha ya mwanadamu kuokoka haifanyi nini?
haliwezekani,
Sio rahisi tu kusimama ukaambia watu kwamba mimi nimeokoka. Yesu anasema kwa mwanadamu kuokoka sio rahisi, yaani hilo kwa mwanadamu haliwezekani.
bali
Kwa Mungu inafanya nini?
kwa Mungu yote yanawezekana.
Yanafanya nini? Sasa kwa sababu gani kwa mwanadamu kuokoka ni ngumu alivyosema Yesu? Nisaidie kitabu kinaitwa Mathayo 24 anzia mstari wa 10, nimuulize Yesu mwenyewe.
24:10 inasema mwalimu, ndipo
Inasemaje? Ndipo wengi ndipo wengi ndipo wengi watakapojikwaa,
wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi
nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi watafanya nini?
wa uongo watatokea na kudanganya wengi.
Twende.
Na kwa sababu ya kuongezeka maasi,
Na kwa sababu ya kuongezeka maasi,
upendo wa wengi utapoa.
twende.
Lakini
Lakini
mwenye kuvumilia hata mwisho, mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
ndiye atakayefanya nini? Ndiye atakayefanya nini? Kumbe kwa mujibu wa Yesu kuokoka ni lini?
Ni siku ya mwisho,
Yesu anatangaza kuokoka ni lini?
siku ya mwisho.
Na akasema kwamba atakayefanya nini? Atakayevumilia, si ni kweli? Kwa sababu wakati anawatuma wanafunzi wake kwenda kuhubiri Injili, alijua kuna matatizo na majaribu wanafunzi watakuja kupitia.
Ndiyo.
Kuna vishawishi na mambo mengi ambayo waliyapitia. Sasa Yesu anasema ili uokoke lazima uvumilie hata mwisho, bimaana uendane na jinsi Mwenyezi Mungu anavyotaka. Kwa sababu gani? Leo hii hapa sokoni, tukifanya mfano tu, leo hapa sokoni kwa wale ambao wanauza, wamenunua kwa kipimo fulani, lakini wanauza kwa kipimo fulani, bimaana hawajaweka sawasawa katika kuuza kwao, yaani hawaamini ile kipimo ambacho wamechukulia wakaja wakapeana kwa hicho, lakini tena wamepunguza kwa mizani. Leo hii mwokovu anasimama anawaambia watu kwamba mimi nimeokoka, lakini jana usiku aliiba ng'ombe ya mtu. Mwokovu anasimama mbele ya madhabahu anasema nimeokoka, lakini jana alikuwa na mke wa mtu.
Mwokovu anaambia watu nimeokoka, lakini anawanyanyasa mayatima, anawanyanyasa mawajane, anawadhulumu watu. Ndio Yesu anasema atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayefanya nini, msomaji?
Atakayeokoka.
Sasa tuulize, huo wokovu watu wataupata lini?
Watu
Si sawa msomaji? Nisaidie Petero wa kwanza 1 mstari wake wa 5.
Inasema mwalimu, munalindwa, munalindwa, munalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani,
Inasemaje? Na nini? Mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani.
hata mpate Hata mpate uokovu ulio tayari kufunuliwa siku ya mwisho.
Nini? Nini? Ambao kufanya nini? Wapi? Kumbe wokovu utafunuliwa siku ya ngapi, msomaji?
Ya mwisho.
Siku ya ngapi?
Ya mwisho.
Kuokoka ni siku gani, msomaji?
Ya mwisho mwalimu.
Hiyo maiki. Nafikiria ni mawingu kule mashini kwa mbali kidogo. Sasa kuokoka tunaambiwa utafunguliwa na Mungu siku ya mwisho. Kwa sababu gani kuokoka ni siku ya mwisho? Kwa sababu wanadamu, yule ambaye anasema nimeokoka tayari anajihesabia haki, tayari anatangaza mimi sina kosa lolote, mimi sina dhambi.
Naam.
Lakini tumuulize mwanafunzi ambaye alipendwa sana na Yesu, Yohane, anasema nini? Saidia waraka wa kwanza Yohane 1:8 nikae msomaji.
Inasema, tukisema hatuna dhambi
Inasemaje? Tukisema kwamba hatuna dhambi,
twajidanganya,
kumbe tukisema kwamba hatuna dhambi tunafanya nini?
twajidanganya nafsi yetu,
Tukisema kwamba hatuna dhambi tunafanya nini?
twajidanganya.
Mwokovu ana dhambi?
Wana dhambi mingi sana,
Mwokovu hana dhambi, si sawa?
anafaa alale hapo,
Lakini akisema ameokoka, Biblia inasema anafanya nini?
anajidanganya.
Hayo ndio maandiko yanavyosema. Kwa hiyo muulizaji swali, sisi Waislamu tunaokoka, lakini wokovu ni mwisho siku ya Kiyama. Na vile vile Biblia inaeleza kwa kipana mambo ya wokovu, sio sasa hivi, ni siku ya mwisho. Hayo ndio majibu murua kwa muulizaji swali.
Naam. Tumeulizwa swali lingine, kati ya kanzu na koti ndiyo vazi takatifu
Anasema kati ya koti na nini?
na kanzu.
Walawi 16:4 mwalimu inasemaje?
16:4 kitabu cha Walawi atavaa ile kanzu,
Inasemaje? Ataivaa ile kanzu,
atakuwa na zile suruali
atakuwa na zile suruali
mwilini mwake, ataufunga ule mshipi,
mwilini mwake, ataufunga yule mshipi,
naye ataivaa ile kofia.
naye ataivaa ile kofia.
Hayo
Hayo
ndiyo mavazi matakatifu.
Sasa mwenye ameuliza swali aniangalie, niko na kofia imetajwa, kanzu huku ndani, hayo ndio mavazi matakatifu. Mwalimu, tuulize Yesu anasemaje? 9:3 Luka
9:3 kitabu cha Luka Mtakatifu Inasema kama ilivyoandikwa.
inasemaje? Safi.
Akamwambia, akawaambia, msichukue kitu kwa safari yenu,
Msichukue kitu kwa safari yenu,
fimbo wala mkoba,
fimbo wala mkoba, wala mkate, wala fedha,
wala mkate, wala fedha, wala mmoja wenu asiwe na wala mmoja wenu asiwe na kanzu mbili, kanzu mbili.
wala mmoja wenu asiwe na nini? Kwa hiyo nikiwa na moja nipatie mwenye fanya nini?
Mwenye hana.
Sasa mwenye hana nimeuliza swali, njoo niko na mbili nikupe moja. Hayo ni maneno ya Yesu. Mimi niko na mbili, kuja nikupe moja. Kwa hivyo kanzu ni vazi takatifu. Mwalimu, hebu nikisherehesha kidogo kwa upande wa uokovu.
Naam,
Hebu tuulize Isaya. Isaya unasemaje kuhusu wokovu? Au Mungu alimfunulia Isaya nini kuhusu wokovu? Isaya 26:18.
Inasema, tumekuwa, inasema tumekuwa na mimba, tumekuwa na uchungu,
Naam. Tumekuwa na mimba, tumekuwa na uchungu.
Pepo.
Tumekuwa kana kwamba tumefanya nini?
Tumevaa pepo.
Malizia.
Hatukufanya wokovu wowote duniani.
Mwenyezi Mungu anasema hakuna nini?
Hatukufanya wokovu wowote duniani.
Ina maana duniani hakuna uokovu. Biblia inasema hakuna uokovu. Sasa mtu mwenye anakuambia ya kwamba kuna uokovu, huyo mtu anakudanganya, ni mwongo. Mwalimu, nini ambao viko katika dunia au nini ambayo inafaa tufanye katika dunia hii?
Naam.
3:185 inasemaje? Qur'ani
185 karibu.
inasemaje?
Inasema baada audhu billahi samiul alim minash shaitani rajim.
Safi.
385 inasema
185 inasemaje?
185 Inasema kama ilivyoandikwa.
Inasemaje?
Inasema hivi, kila nafsi itaonja mauti,
Naam, kila nafsi kila nafsi itakufa, na bila shaka
na bila shaka mtapewa ujira wenu kamili siku ya Kiyama.
Mwenyezi Mungu atatupatia malipo yetu kamili siku ya Kiyama.
Na asiyeweka mbali na aliyewekwa mbali na moto,
Na aliyewekwa mbali na moto,
na aliyewekwa mbali na moto,
aliyewekwa mbali na moto
na akaingizwa peponi,
na akaingizwa peponi, huyo ndiye ameokoka.
basi amefuzu.
Huyo ndiye amefanya nini? Huyo ndiye ameokoka.
Ameokoka.
Mwalimu, 12:1 Danieli
Naam. 12:1 Kitabu cha Danieli inasema wakati huo
inasemaje? Na inasemaje? Wakati huo siku ya Kiyama Mikaeli atasimama, jemedari mkuu,
atasimama jemedari mkuu, simamaye upande wa wana wa watu wako,
asimamaye upande wa wana wa watu wa Mwenyezi Mungu.
na kutakuwa na wakati wa taabu mfano wake
Siku hiyo itakuwa ni wakati wa taabu ambao mfano wake hujawahi onekana
haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa,
tangu taifa lianze, wakati huo haijawahi onekana wakati kama huo.
hata wakati huo huo,
Hata wakati huo huo,
na wakati huo watu wako
wakati huo watu wako.
wataokolewa.
Kwa hivyo watu wataokolewa siku ya nini? Siku ya Kiyama. Hakuna kuokoka saa hii. Saa hizi kuna nini? Saa hizi kuna nini? Matendo ya Mitume 3:19
3:19 Matendo ya Mitume
inasemaje?
Inasema kama ilivyoandikwa. Inasema
Na
tubuni basi, mrejee, ili dhambi zenu zifutwe,
tubuni basi, mrejee, ili dhambi zenu zifanye nini?
Zifutwe.
Kwa hiyo saa hizi ni wakati wa kutubu, na tukitubu tutarejea kwa Mwenyezi Mungu, na tukirejea kwa Mwenyezi Mungu, basi dhambi zetu zitafanya nini? Zitafutwa.
Zitasamehewa.
Na wakati dhambi zako zitafutwa, hapo itakuwa umefanya nini? Umefaulu.
Umefaulu.
24:31 Qurani 24:31. Kuna swali lingine? Kuna swali lingine?
Maswali yapo.
Oh, kama kuna maswali wasome tujibu. Inasemaje?
Muulizaji anauliza kwamba je, mavazi ni yepi mavazi ya mwanamke?
Mavazi ya mwanamke ni yapi? Mavazi ya mwanamke Ustadh Kasim. Rajab, tutajibu hilo. Hebu wafundishe wajue mavazi ya mwanamke ni yapi.
Asante tena kwa mara ya pili kuweza kunipa nafasi kusimama mbele ya kadamnasi. Kwanza, mavazi ya mwanamke ni yapi? Kwanza tuweke mipaka. Kitu cha kwanza tuweke mipaka. Mavazi ya mwanamke na mavazi ya mwanamume yajulikane. Yakishajulikana kiurahisi tutapata mavazi ya mwanamke. Sawa msomaji?
Naam.
Alisaidia kitabu kinaitwa Kumbukumbu la Taurati 22:5.
Mwalimu, inasemaje?
Inasema mwanamume asivae mavazi yapasayo mwanamke.
Mwanamume Hebu leta hiyo mic uchukue. Leta hiyo mic uchukue. Alafu kwa nini nimekupata beti tafadhali. Haya, soma msomaji.
Unasikia?
Aya 22:5 kitabu cha Kumbukumbu la Torati
22:5 kitabu cha Kumbukumbu la Torati inasema wanawake, wana mwanamke asivae mavazi yapasao mwanamume.
inasemaje? Wanawake, mwanamke Nafikiria mavazi yanampasa mwanamume, watu wote tunayajua ni suruali. Tunapoongelea suruali ni trouser, yani nguo ndefu ambayo inampasa mwanamume. Sasa Biblia inasema mwanamke asiyavae mavazi yampasayo mwanamume.
Inaendelea kusema
Twende.
wala mwanamume asivae mavazi yapasao mwanamke.
Wala na wala mwanamume naye asijifananishe na mwanamke akayavaa mavazi yampasayo mwanamke. Yaani leo mwanamume akachukua sketi ama achukue buibui ama achukue rinda akavae. Vitabu vinasema mwanamume asiyavae mavazi yampasayo mwanamke, wala mwanamke asiyavae mavazi yampasayo mwanamume. Bi maana mwanamke wewe hufai kuvaa vazi la kiume. Vazi la kiume sote tunalijua ni vazi la aina gani, kwa sababu kwa kulazimisha watu kuvaa vazi la kiume, ndio maana yale maumbo ama maumbile tunapata pia inakuwa vigumu kuitoshea katika mavazi yale, inakuwa imelazimishwa. Yani mtu amevalia nguo, ukimwangalia unashindwa huyu mvua ikimnyeshea atatoa namna gani? Ama mtu amevaa nguo unafikiria kuna jirani aliyemsaidia kuivaa, na hiyo nguo inatoa maumbile barabara namna Mwenyezi Mungu alivyoumbwa. Ndio Yesu akasema kila mtizamaye mwanamke kwa kumtamani moyoni amesha kuzini naye. Sasa wewe ambaye unavaa mavazi yanayompasa mwanamume, inafaa ujiulize ni wanaume wangapi ambao wanakuangalia kwa jicho la kukutamani, yaani jicho la kutamani ni wanaume wangapi? Sasa mavazi ambayo unastahili wewe mwanamke uyavae ni mavazi ya aina gani? Kwanza nisaidie kitabu kinaitwa Methali. Methali 31 mstari wa 10, anzia 31:10.
Methali, kitabu ni cha Methali ngapi mwalimu?
31:10.
Methali 31:10 inasema 31:10 inasema mwalimu, mke mwema, mke mwema ni nani Awezaye kumwona?
Inasemaje? Inasemaje? Mke mwema, awezaye? Kumbe mke mwema hastahili kuonekana maumbile yake. Yaani hakuna yule mwanamke mwema hastahili kuacha maumbile yake ama maungo yake wazi, kwa sababu sasa hivi kuna ile show inaitwa My Dress My Choice. Yaani sasa hivi kumetokea mavazi ya ajabu. Ukiangalia vazi ambalo amevalia mtu unauliza, hii walishona material hayakutosha ama inakuwa namna gani? Kuna mengine sasa hivi yametokea, mtu anapovaa yanaitwa tumbo kati, yaani kitovu chake kiko nje, na kuna mengine yanafunika hapa juu tu, yaani my dress my choice. Katika maandiko tunaambiwa mwanamke mzuri na mwenye heshima hawezi kuyaonyesha maumbile ama maungo yake, bali sasa huyo mwanamke anavaa avae kivipi? Msomaji, 33:59 Qur'an.
33 33:59.
59 Qur'an. 33:59 Qur'an.
33:59 inasema mwalimu, 33:59 nimefika, inasema enyi waume, enyi waume, waambie wake zako, ewe mtume, ewe mtume, waambie wake zako na binti zako,
Inasemaje? 59 Inasemaje? Enyi waume, anzia juu msomaji. Ewe mtume, ewe mtume, yaani mtume alihusiwa na Mwenyezi Mungu akaambiwa wahusie wanawake wako na binti zako
na wanawake wa Kiislamu wengine,
na wahusie wanawake wa Kiislamu wengine, waambie nini?
waambie wajiteremshie uzuri nguo zao
Kumbe mwanamke anavaa vae nguo ambalo ni ndefu, wajiteremshie sawasawa
ni ndefu,
Kuonekana kuwa na watu wa heshima.
Yaani kuvaa nguo ndefu. Hata leo hii tukisema kweli, leo hii, yaani wewe mwanamke, kijana yako amekuja leo akakwambia anataka akaoe, na yule msichana ambaye anataka aoe amekuja kwako na kijana wako ambaye amekuja kujitambulisha. Huyo msichana amevaa kitu kinaitwa tumbo cut na amevaa mini skirt, yaani hawezi inama, hawezi simama straight. Akisimama straight, kitovu na tumbo yote iko nje, akiinama basi ndio hivyo. Wewe mwanamke au mama wa boma, utamchukulia mwanamke huyo au huyo mwanamke ambaye amekuja kujitambulisha kwako? Ndio maana tunaambiwa ya kwamba kwa kujiteremshia kwao mavazi, kwa kuvaa kwao mavazi marefu, itaonyesha kwamba ni wanawake wenye heshima. Ili kutambua mwanamke mwenye heshima, angalia kutoka kwenye mavazi, yani mavalio, mpaka kuja katika ibada. Yaani huyo mwanamke tunaambiwa katika heshima yake inaanzia kwenye mavazi. Yaani leo mwanadada akivaa akitoka nyumbani, unashindwa kweli huyu, yaani tena ni waajabu, yaani mwenyewe amevaa nguo fupi, lakini akipita mbele ya watu ndio sasa anavutavuta, yaani analazimisha kuvuta. Yaani wewe ukivaa haukuona fupi. Ndio tunaambiwa katika maandiko kwamba tujiteremshie sawasawa mavazi yetu. Hebu nisaidie Timotheo wa kwanza 2:10 nikae msomaji. 2:10 Timotheo wa kwanza.
Timotheo wa kwanza 2:10, wacha nikamate.
2:10. Unasemaje?
Timotheo wa kwanza 2:10 nasema, na wanawake na wajipambe na mavazi ya kujistiri,
Kumbe mwanamke inavaa ajipambe kwa mavazi ya kufanya nini?
Ya kujistiri,
Sio unavaa nusu uchi, unajipamba kwa mavazi ya kujistiri.
Sio kwa kushuka nywele.
Tena mwanamke kuchukua nywele kuunganisha kwa nywele yako, maandiko yanakataa, usiunganishe. Yaani ni kama unamlazimishia Mungu, hivyo ulivyoniumba sio. Sasa nilitaka uniumbe hivi. Yaani kuunganisha nywele juu ya nywele nyingine, Mwenyezi Mungu anakataa. Kwa hiyo muulizaji, mavazi ya kike ni mavazi ya kujistiri, ni mavazi marefu, ni mavazi ya heshima. Haya ndio majibu na ni majibu ya kufana, uyafanyie kazi. Sasa mwalimu, sijui kama kuna swali lingine.
Swali hapa naona ni kama imeisha.
Imeisha eh? Kama kuna mtu yote ana swali, ima Muislamu au Mkristo, sisi tunajibu maswali yoyote, tunajibu chochote, yaani bora uzungumze, sisi tutajibu. Mtu yoyote ambaye ana swali lolote, swali lolote ambalo wanasema leo hii nikikutana na Muislamu, swali hili linaweza kumuuliza, kwa sababu katika imani zetu kuna vitu tunavyofanya havifanani. Ima sisi tunaenda kama maandiko yanavyotaka, lakini wengine wanafanya kinyume cha maandiko. Sasa ndio tuambizane, mtu aje aulize kwenye meza, inakuwa vipi vipi hizi imani zinakosa kufanana? Kwa sababu gani? Hata jana kulikuwepo na mada ambayo ilikuwa inazungumzia ulevi, mada ambayo ilikuwa inazungumzia ulevi, na ni mada ambayo imezungumzika kwa maandiko na ikaeleweka, lakini kuna baadhi ya vitabu vinakubali ulevi, kuna baadhi ya vitabu au baadhi ya maandiko yanakubali ulevi.
Watu.
Sasa ndio watu waje watuulize, ama mtu aulize inakuwakuwaje, au mtu akaulize ibada yetu sisi tunafanya hivi, mbona na nyinyi mnafanya hivi? Kwa sababu sote tunatangaza imani moja kutoka kwa Nabii Adam mpaka kuja kwa Muhammad, kwamba hawa mitume wote walikuwa ni Waislamu. Yesu alikuwa ni Muislamu bila shaka, bila wasiwasi. Ni mchana wa jua, vitabu vipo kwenye meza. Yesu ili umpate, unampata kwa Uislamu tu, lakini ukivuka mipaka hapo, ndio maana tunakosa kumwelewa kisawasawa huyu Yesu ni nani katika maandiko. Yesu, ukitaka kumwelewa Yesu lazima kwanza ujue dini yake ilikuwa ni dini gani. Msomaji, hebu nisaidie kitabu kinaitwa Luka.
Naam,
6:14
Luka 6:14 14:6 inasema, 14:6 inasema, Luka
au 14:6 inasemaje? 6:14.
akaenda Nazareti,
Akaenda Nazareti,
hapo alipolelewa,
hapo Nazareti ndipo alipolelewa Yesu.
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Siku ya Sabato kama nini maana ya desturi, mwalimu?
Desturi ni kawaida.
Kwa hiyo kawaida ya Yesu alikuwa anaingia katika jengo linaloitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi. Nisaidie nyuma ya Biblia ukurasa wa 1229. Maana yake nini?
Inasema sinagogi Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Ni nini? Maana yake nini? Kumbe kawaida ya Yesu ilikuwa kuingia wapi?
Msikitini.
Leo hii ukiona mtu ameinuka moja kwa moja ibada yake anaingia anafanya msikitini bila wasiwasi, akili yako itakwambia huyo ni nani?
Huyo ni Muislamu.
Na atakayeenda kinyume akaingia katika jengo lingine lisilokuwa msikiti akaomba akaabudu, huyo utajua dini gani?
Huyo ataitwa Mnasara Mkristo.
Kwa hivyo Yesu kama ibada yake alikuwa anafanya msikitini, atakuwa katika dini gani?
Bila shaka ni Muislamu.
Ndio maana anasimama mchana wa jua anatangaza kwamba Yesu alikuwa dini gani? Alikuwa ni Muislamu.
Naam.
Na kama kuna mtu yote ambaye anaweza kuvunja hoja hii, akae pale kwenye meza, vitabu vipo. Yesu alikuwa ni Muislamu, ibada yake alikuwa anafanya msikitini. Tena ibada yake ni tofauti na ibada ambazo zinafanyika leo. Yaani ibada ambazo zinafanyika kwa mujibu wa Yesu ni ibada tofauti na alivyokuwa anafanya Yesu. Yaani Yesu ibada yake alikuwa anafanya vingine, lakini leo hii wanadamu wamejizuilia ibada tofauti na Yesu jinsi alivyokuwa anafanya. Msomaji, nisaidie kitabu kinaitwa Matendo 18:12.
18:12 Matendo ya Mitume 18 18:12 Matendo ya Mitume inasema, Wacha nikamate mwalimu.
Inasemaje? 12. Inasemaje?
Hata Galio alipokuwa liwali wa Akaya,
Hata Galio alipokuwa liwali wa Akaya,
Wayahudi wakamwinukia Paulo kwa nia moja,
Wayahudi wakamuinukia Paulo kwa nia moja,
wakamleta mbele ya kiti cha hukumu,
wakamleta Paulo katika kiti cha hukumu, wakisema nini?
wakisema, mtu huyu wavuta watu ili kumwabudu Mungu kinyume cha sheria.
Kumbe watu kuanza kumwabudu Mungu kinyume cha sheria alianza kwa nani?
Paulo.
Kwa hivyo watu sasa, kutokamana na hapa ndipo wakachukua mlango mwingine wa ibada, wakaacha ibada ambayo alikuwa anafanya Yesu, wakachukua mlango wa ibada nyingine, kwa sababu tunaambiwa alikuwa akiwavuta watu kuabudu Mungu kinyume na sheria. Kwani sheria katika ibada Yesu anatuambia ilikuwa namna gani? Nisaidie kitabu kinaitwa Mathayo 4 mstari wake wa 8, msomaji.
Inasema, Mathayo ngapi?
Inasemaje? 4 mstari wake wa 8.
4 mstari wake wa 8 inasema, akasema, imeandikwa.
Inasemaje? Hebu soma 4:8 msomaji.
Wacha nikamate mwalimu. 4:8 kitabu cha Mathayo 4:8 inasema mwalimu wangu, 8 inasema,
Inasemaje? Ndipo
inasema mwalimu 8, wacha nikamate 8. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake,
Akamwambia nini?
Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka na kunisujudia.
Ukifanya nini?
Ndipo Yesu alipomwambia,
Sasa Yesu ilipofika wakati wa ibada, kwa sababu huyu shetani alimchukua Yesu kwa siku 40, wamekaa nyikani, wanabadilishana mawazo, yaani anambeba, anamtoa huku, anampeleka kule, anamuonyesha hiki, anampa kile. Lakini ilipofika sehemu ya ibada, hapo wakashindana. Ina maana hapo wakakosa kuelewana katika ibada, kwa sababu shetani alitaka Yesu aanguke akamsujudie. Akamwambia nini?
nenda zako shetani,
Sasa wewe shetani, nenda zako, kwa maana imeandikwa nini?
kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako.
Kumbe sheria inasema.
Bwana Mungu wako. Sasa msomaji, unaofanya nini?
Naam. Wamsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake
Halafu kumbe katika kumwabudu Mwenyezi Mungu unaabudu vipi?
kwa kusujudu.
Sasa msomaji, hebu nisaidie kitabu kinaitwa Petero wa kwanza, Petero wa kwanza 4:16.
Petero wa kwanza 4:16 inasema, ikiwa mtu ni Mkristo asione haya,
Inasemaje? Asifanye nini? Ikiwa mtu ni Mkristo basi asifanye nini?
asione haya.
Asione aibu, si kweli?
Naam,
Ikiwa na maana unatakiwa uwe jasiri, si kweli?
ndiyo mwalimu.
Kuna mahali na kupeleka. Hebu nisaidie hiyo Petero wa kwanza 3:15.
Naam. 3:15 inasema 3
Inasemaje? 15.
kuwa tayari siku zote.
Fungua andiko msomaji.
Wacha nikamate Petero.
Petero wa kwanza 3:15.
Petero wa kwanza 3:15.
Inasemaje?
Wacha nikamate kitabu ni cha Petero 3:15, kitabu cha Petero wa kwanza 3 Inasema mwalimu, inasema mwalimu, msiwe muwe tayari siku zote
Wa kwanza 3:15. 3:15. Inasemaje? Mwe tayari, yaani siku zote mkae tayari kumjibu afanyaye nini?
kumjibu kila mtu aulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu.
Kwa nini?
Inaendelea ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu,
Na kwa nini? Kumbe tukae tayari kumjibu kila mtu afanyaye nini?
atuulizaye habari kuhusu tumaini letu.
Sasa mwalimu, kuna mama yetu mzuri ambaye ametusikiza tangu tumeanza kuwa hapa, na ametusikiza kwa makini mpaka akawa anatupongeza.
Naam.
Labda huenda tumekosea sehemu fulani, na unajua mwanadamu hajakamilika, huenda akakosea sehemu fulani na anahitaji kurekebishwa. Sasa naomba msaidie mama yetu Maiki ili nasi atuambieko kitu kama tuko sawa ama iko vipi.
Hapa mkono wangu pale gani mwalimu?
Mkono wa kulia mwalimu, mkono wa kulia, kwa sababu mama zetu tunawapenda na sisi tunawazungumza na watu wote. Hebu chukua maiki mama yangu, chukua maiki na kusalimia tu. Hujambo? Tumia maiki. Hujambo? Hujambo mama? Mimi bila shaka naitwa Raja. Wewe unaitwa nani? Unaitwa Christine. Sasa sisi nafikiri umetusikia mwanzo tulipokuwa hapa, tumefundisha mambo mengi ya kufurahisha, mengine unajua injili inachoma, si kweli? Inafika sehemu injili inachoma, si kweli? Sasa katika